Kitabu cha Mathayo sura ya 8. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu hufanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo, alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyo ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa, tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia, wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 inazungumzia habari ya uponyaji. Na maandiko yanatuonyesha namna ambavyo Yesu alimponya mtu mwenye ukoma, akamponya mtu aliyepooza ambaye kwa lugha ya sasa unaweza kusema alikuwa na stroke, akamponya mama mkwe wa Petro ambaye alikuwa na homa kali, lakini pia Alimponya mtu aliyekuwa akisumbuliwa na jeshi la pepo wabaya katika nchi ya Wagerasi. Na maandiko yanatuambia huyu mtu alikuwa anaishi makaburini, na yale mapepo yalikuwa yanamfanya awe mkali kwa namna ambayo watu walikuwa wanaogopa kupita kwenye ile njia. Lakini Yesu alimponya na akawa mzima. Kwa nini ninakueleza mambo haya? Ninataka nikutie moyo kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kama unasumbuliwa na homa kali kama iliyompata mama mkwe wa Petro, Yesu anaweza kukuponya. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, Yesu anaweza kukuponya kama alivyomponya yule mtu katika nchi ya Wagerasi. Lakini pia inawezekana umepooza upande mmoja, au inawezekana umepooza mwili mzima kama yule mtumishi wa akida. Bado Yesu anaweza kukuponya na kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sura hii ya 8 ya kitabu cha Mathayo tunajifunza njia mbili za kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Na nataka nikushirikishe kwa uchache, alafu tuingie kwenye maombi. Njia ya kwanza ya kupokea uponyaji ni imani. Kufuatana na maandiko tuliyosoma, kilichovuta uponyaji kwa yule mtumishi wa akida ni imani. Na maandiko yanatuonyesha namna ambavyo Yesu alishangaa imani ya yule akida. Akasema, katika Israeli yote sijaona imani kubwa namna hii, ambayo inamaanisha ya kwamba ili kuvuta msaada wa Mungu wa uponyaji ni muhimu sana uwe na imani. Maana yake uamini kwamba Yesu anaweza kukuponya na kukuweka huru. Na imani hii ipo kwenye ngazi mbili. Kwanza ni imani ya mgonjwa, pili ni imani ya muombaji. Ngoja tuanzie na imani ya mgonjwa. Biblia inasema Yesu alistaajabia imani ya yule akida, sio ya mgonjwa. Maana yake unaweza kuwa unaumwa, lakini ikatumika imani ya mtu mwingine kukusaidia wewe upokee uponyaji. Sasa kwa sababu unaweza kupokea uponyaji kwa kutumia imani ya mtu mwingine, haina maana kwamba urelax na usiwe na imani kabisa. Kuna mazingira maalum ambayo Mungu anaruhusu imani ya mtu mwingine itumike kukuponya. Kwa mfano, katika habari hii ilibidi imani ya mtu mwingine itumike kwa sababu mgonjwa alikuwa kwenye hali mbaya sana na hajiwezi. Lakini kama una nguvu zako, kama unajiweza, jifunze kuamini kwamba Yesu anaweza kukuponya. Amini hivyo. Lakini pia kuna kundi la watu ambao wanaamini Yesu anaponya, lakini hawaamini kama Yesu huyo huyo anaweza kuwaponya na wao. Wamefika mahali pa kujiondoa kwenye listi ya watu watakaosaidiwa na Yesu. Na hii inawapata watu ambao wameugua na kuteseka kwa muda mrefu sana mpaka wakakata tamaa. Hawana tatizo na uweza wa Yesu, hawana mashaka na nguvu za Yesu katika kuponya. Ila kinachotokea ni kwamba hawaamini kama huyu Yesu anayewaponya wengine anaweza kuwaponya na wao. Ndani ya mioyo yao wanajisemea wao wenyewe kwamba kama Yesu angetaka kuniponya, angeshaniponya. Maana mbona nimeombewa sana lakini bado naumwa. Inawezekana Yesu hataki kuniponya kwa sababu labda siku yangu ya kufa imekaribia. Na ndio maana kila nikimwomba aniponye, ananipita, anaenda kuwaponya wengine. Na hili ndilo tatizo alilokuwa nalo yule mtu mwenye ukoma. Alikuwa na imani na Yesu. Alikuwa anaamini juu ya uweza wa Yesu katika kuponya. Lakini hakuwa na uhakika kama huyu Yesu anayeponya wengine atataka kumponya na yeye pia. Na ndio maana akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu hakukaa kimya, akamjibu, ndiyo, nataka. Hata wewe unayenisikiliza muda huu, Yesu anataka kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ninazungumza na mtu hapa. Ninajua unampenda Mungu sana. Ninajua unaamini kwamba Yesu anaponya na umesikia shuhuda za watu waliopona. Lakini kwa sababu umeugua kwa muda mrefu, umekata tamaa ya kumsubiri huyu Yesu. Kwa sababu ulipokuwa unalia, uliona kama amekupita akaenda kumsaidia jirani yako. Ulipokuwa unalia, uliona kama amekupita halafu akaenda kuwaponya watu wengine. Kwa hiyo ukajiwekea msimamo ndani ya moyo wako kwamba hautapona ugonjwa wako. Sikia neno la Bwana. Yesu anaenda kukuponya. Rudisha imani yako kwake kwamba atakuponya na wewe. Pamoja na kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu sote, lakini alikufa kwa ajili yako peke yako pia, na hajakusahau wala hajakutupa. Jipe moyo mkuu na amini kwamba anaenda kukugusa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni njia ya kwanza ya kupata uponyaji kulingana na Mathayo sura ya 8. Njia ya pili ya kupokea uponyaji ni neno. Neno la Mungu ni kibebeo cha uponyaji. Na ndio maana yule akida alimwambia Yesu, mimi sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, ambayo inamaanisha ya kwamba neno la Mungu limebeba uponyaji na linaweza kukuponya. Na ndio maana Mfalme Daudi aliandika kwenye Zaburi akisema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya. Na picha ninayotaka uipate hapa ni kwamba unaweza kulitumia neno la Mungu kama dawa. Na ndio maana mahali pengine maandiko yanasema neno la Mungu ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri tunavyoendelea kusoma neno la Mungu kila siku, kuna watu mtaanza kuona mnafunguliwa vifungo vyenu. Kuna watu mtaanza kuona mnaponywa magonjwa yenu. Na kuna watu mtaanza kuona mnapata mpenyo. Na ili nikusaidie uweze kuelewa, nataka nikupe ushauri mpendwa katika Kristo Yesu. Tunapoweka neno la Mungu na maombi, usiruke sehemu ya neno alafu ukaenda moja kwa moja kwenye maombi. Ukifanya hivyo, unajichelewesha kupokea msaada wako kutoka kwa Mungu. Anza na neno, kuwa mwaminifu kusoma neno, alafu baada ya neno ndio uingie kwenye maombi. Ukifanya hivyo utamuona Mungu. Na ndio maana Yesu alisema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Kiwango cha Mungu kukujibu kinategemea na kiwango cha neno kilichopo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kama ulikuwa unaruka sehemu ya neno, usifanye hivyo tena mpendwa. Utajichelewesha kupata msaada wa Mungu. Na inakuwa hivyo kwa sababu unapoomba, Mungu haangalii shida yako apate kuiondoa, lakini analiangalia neno lake alilolisema kuhusu shida yako, halafu analitumia hilo neno kukuponya na kukuvusha. Ndiyo maana maombi yenye nguvu ya kuleta matokeo makubwa ni maombi yanayofanyika sawasawa na neno. Kwa hiyo nakutia moyo mpendwa, uwe mwaminifu kwenye neno. Amen. Nataka tupate nafasi ya kuomba. Na leo tutaomba kwa ajili ya magonjwa. Na katika maombi haya tunaenda kuishinda roho ya udhaifu. Unisikilize, itakusaidia. Magonjwa yote unayoyafahamu na usiyoyafahamu yanasimamiwa na pepo anayeitwa roho ya udhaifu. Kwa hiyo ukisikia na kuongoza kwenye maombi halafu nataja roho ya udhaifu, ufahamu ya kwamba huyo ndiye anayesimamia kitengo cha magonjwa. Akishaingia kwenye mwili wa mtu, ndipo anaanza kuita roho zilizopo chini yake. Kwa mfano, ataita roho ya pressure, ataita roho ya sukari, ataita roho ya kansa na nyingine zote unazozifahamu. Zamani magonjwa yanayoletwa na nguvu za giza yalikuwa hayaonekani kwenye vipimo, lakini katika siku hizi za mwisho yanaonekana kwenye vipimo. Unaweza kutupiwa pressure kichawi na ukaenda kupima na ukakutwa una pressure, lakini imetumwa kichawi. Ni roho imeingia ndani ya mwili wako. Unaweza kutumiwa roho ya kansa na ukaenda kwenye vipimo na vikaonyesha kweli una kansa, lakini ni roho imetumwa na ikapata nafasi ya kukuingia. Tunaenda pamoja. Lakini Biblia inasema sisi ni washindi na tutashinda na zaidi ya kushinda. Yesu tunaye, na yeye ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa majeshi na anaenda kutushindia vita siku ya leo. Kwa hiyo nataka tuingie kwenye maombi hapa, tuombe pamoja ili Mungu akufungue kwenye lile linalokutesa. Yesu anaweza yote. Kama upo tayari, omba pamoja nami maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kunipa kibali na neema ya kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe makosa yangu niliyoyatenda mbele za macho yako. Ninatubu siku ya leo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Ninatubu kwa jambo lolote linaloweza kunizuia nisipokee msaada wako. Ninatubu kwa jambo lolote linaloweza kuyazuia maombi yangu yasipate kibali chako. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipokata tamaa. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipowaza mabaya ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipokufuru jina lako ndani ya moyo wangu. Ninaomba toba kwako. Ninaomba rehema. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe wakati wowote nilipoweka uchungu ndani ya moyo wangu. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipoondoa imani yangu kwako. Ninatubu kwako Bwana. Ninaomba unirehemu mtoto wako. Ninaomba unipe nafasi nyingine, maana bado nakuhitaji uniponye. Maana bado nakuhitaji univushe. Bado nakuhitaji unisaidie na kunipa uzima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema wakati wowote nilipozitegemea akili zangu. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipoweka tumaini langu kwa wanadamu. Nisamehe Bwana. Ninaomba unirehemu, maana msaada pekee wa kweli unatoka kwako. Na ndio maana siku ya leo nimekuja mbele zako unisaidie. Ninaomba unipiganie Bwana. Ninaomba unishindie Bwana. Na kutegemea wewe peke yako, maana hakuna mwingine wa kuniondolea msiba wangu isipokuwa ni wewe peke yako. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniguse. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipoyaona matatizo yangu ni makubwa kuliko wewe. Ninaomba unisamehe wakati wowote nilipofikiri vibaya katika mawazo yangu kwamba umenitupa ili niangamie. Nisamehe Mungu wangu. Nisamehe Baba yangu. Natubia maneno yote niliyotamka kwa sababu ya uchungu wa moyo. Natubia mawazo mabaya niliyokuwazia kwa sababu ya uchungu wa moyo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba uniponye magonjwa yangu. Ninaomba unipe afya siku ya leo. Natubu kwa jambo lolote linaloweka uhalali wa magonjwa kwenye mwili wangu. Ninatubu Bwana. Ninaomba rehema. Natubia maovu yote yanayotengeneza uhalali wa magonjwa kwenye mwili wangu. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, neno lako linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5 kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Nami nasimamia ahadi hii kwa uzima wangu. Nasimamia ahadi hii kwa afya yangu. Ninaomba uniponye sawasawa na neno lako. Ninaomba unifungue sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, neno lako linasema kila pando usilolipanda ni lazima litang'olewa. Nami nang'oa mapando ya magonjwa kwenye mwili wangu. Nayang'oa kwa jina la Yesu. Nayang'oa kwa jina la Yesu. Nayang'oa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ya kinywa chako, anza kung'oa mapando ya magonjwa yanayokutesa. Kama unasumbuliwa na presha, sema nang'oa pando la presha kwenye mwili wangu katika jina la Yesu. Kama unasumbuliwa na kisukari, sema nang'oa pando la kisukari kwenye mwili wangu katika jina la Yesu. Kama unasumbuliwa na tumbo la uzazi, sema nang'oa udhaifu kwenye tumbo langu la uzazi katika jina la Yesu. Endelea kusema namna hiyo, endelea kusema namna hiyo huku ukirudia rudia. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba huku ukitamka hayo maneno niliyokuelekeza, lakini omba kwa kumaanisha.
Endelea, endelea. Na kama unaomba kwa niaba ya mtu mwingine, taja jina lake, halafu ng'oa mapando kwa kutaja jina la ugonjwa anaoumwa. Endelea, endelea, endelea. Kila pando la magonjwa kwenye mwili wako naling'oa sasa, naling'oa sasa, naling'oa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando ya kiroho yaliyotengeneza presha kwenye mwili wako ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Mapando ya kiroho yaliyotengeneza kisukari kwenye mwili wako nayang'oa sasa kwa damu ya Yesu, nayang'oa sasa kwa damu ya Yesu, nayang'oa sasa kwa damu ya Yesu. Mapando ya kiroho yaliyotengeneza kansa kwenye mwili wako nayang'oa sasa kwa jina la Yesu, nayang'oa sasa kwa jina la Yesu. Mapando ya kiroho yaliyozaa magonjwa ya tumbo la uzazi nayang'oa sasa kwa jina la Yesu, nayang'oa sasa kwa jina la Yesu, nayang'oa, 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 nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nayang'oa, nayang'oa. Maana Yesu alisema kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda ni lazima litang'olewa. Nami nayang'oa kwa damu ya Yesu, nayang'oa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ya kuachie, ninaamuru ya kuachie, yaachie misuli yako, yaachie mishipa yako ya damu. Mapando ya magonjwa yaachie figo zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapando ya kichawi yaachie afya yako na mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mbegu ya uharibifu iliyopandwa ndani yako iteketee kwa moto wa Mungu lao, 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 iteketee, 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 iteketee kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Mapando ya magonjwa ya kurithi yatoke na kukuachia, yatoke na kukuachia. Ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa damu ya Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ya kuachie, ninaamuru ya kuachie, ninaamuru ya kuachie. Navunja na kusambaratisha kila upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na uzima wako. Damu ya Yesu, damu ya vita, iingie ndani yako sasa. Damu ya Yesu, damu ya vita, iingie ndani yako sasa na kuondoa kila ugonjwa unaokutesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Damu ya Yesu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Damu ya Yesu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Ingia na uzima wako, ingia na ukombozi wako, ingia na uponyaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, anza kuiambia damu ya Yesu iingie kwenye mishipa yako ya damu sasa. Kumbuka, damu ya Yesu imebeba uzima wa Yesu. Kwa hiyo unapoiambia iingie kwenye mishipa yako ya damu, maana yake inaingia na uzima. Kwa hiyo endelea kuiambia damu ya Yesu iingie kwenye mishipa yako ya damu sasa. Endelea, endelea, endelea. Usinyamaze, endelea kuomba namna hiyo kwa kurudia rudia. Mwambie Mungu, napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya damu. Damu ya Yesu ingia sasa. Damu ya Yesu ingia sasa. Damu ya Yesu ingia sasa. Ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Ingia na uzima, ingia na uponyaji, ingia na ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ingia kwenye mishipa yangu ya damu, Ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Ingia na uzima, ingia na ukombozi, ingia na uzima, ingia na ukombozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu, ingia kwenye mishipa yangu ya damu. Endelea, endelea, endelea. Kama unasumbuliwa na tatizo la kupooza, pitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yako ya fahamu. Mwambie Mungu, napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Damu ya Yesu ingia na uzima. Damu ya Yesu ingia na uzima. Damu ya Yesu ingia na ukombozi. Damu ya Yesu ingia na ukombozi. Damu ya Yesu ingia na uponyaji. Damu ya Yesu ingia na uponyaji. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Kama ndiri ya shatara bakori ya sika, riki ndiri ya satara bakori ya sika. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Miguu yangu ianze kufanya kazi. Napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya fahamu. Viungo vyangu vianze kufanya kazi. Misuli yangu ianze kufanya kazi. Endelea kuomba namna hiyo, endelea, endelea, endelea. Kama unasumbuliwa na moyo, pitisha damu ya Yesu kwenye mishipa ya damu. Halafu iambie damu ya Yesu iyeyushe mafuta. Mwambie Mungu, napitisha damu ya Yesu kwenye mishipa yangu ya damu. Mafuta yanayozuia damu isipite yayeyuke, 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 yayeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yayeyuke, yayeyuke, yayeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu pita kwenye mishipa yangu ya damu. Mafuta yanayozuia damu isipite yayeyuke, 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 yayeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Kama unasumbuliwa na kisukari, peleka damu ya Yesu iende kwenye kongosho, kwa sababu kongosho ndiyo kiungo kwenye mwili wako kinachohusika na kudhibiti kisukari. Kwa hiyo pitisha damu ya Yesu kwenye kongosho yako. Mwambie Mungu, napitisha damu ya Yesu kwenye kongosho yangu. Napitisha damu ya Yesu kwenye kongosho yangu. Kongosho yangu ipokee uzima na kuanza kufanya kazi. Kongosho yangu ipokee uzima na kuanza kufanya kazi. Napitisha damu ya Yesu. Napitisha damu ya Yesu. Napitisha damu ya Yesu. Endelea, endelea, endelea. Na eneo lolote ambalo unajua una shida, peleka damu ya Yesu ipite kwenye hilo eneo. Peleka damu ya Yesu kwa kurudia rudia, na mimi nakusindikiza. Kama ndiri ya shatara bakori ya sika, rima ndiri ya tara bakori ya satara bakori ya ndira. Nashinda kila upinzani wa kiroho unaosimama kinyume na uzima wako. Naachilia damu ya Yesu kama dawa. Naachilia damu ya Yesu kama dawa ipite kwenye mishipa yako ya damu. Naachilia damu ya Yesu kama dawa ipite kwenye mishipa yako ya fahamu. Viungo vyako vianze kufanya kazi, miguu yako ianze kufanya kazi, mikono yako ianze kufanya kazi, mifupa yako ipokee uzima kwa damu ya Yesu. Mifupa iliyosagika ipokee uzima, ipokee uzima, ipokee uzima kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nafungua mishipa ya damu iliyoziba kwa mafuta, naifungua sasa, naifungua sasa, naifungua sasa, naifungua sasa. Mishipa ya damu funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mafuta kwenye moyo yeyuka kwa damu ya Yesu. Mafuta kwenye moyo yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu. Mishipa ya fahamu funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto wa damu ya Yesu upite kwenye tumbo lako la uzazi. Hiyo damu iliyoganda kwenye kizazi chako iyeyuke, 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 iyeyuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uvimbe kwenye kizazi yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Uvimbe kwenye ziwa lako yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa damu ya Yesu uingie ndani ya mwili wako sasa, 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 kuanzia kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Nachoma kansa kwenye damu yako, nachoma kansa kwenye kizazi chako, nachoma kansa kwenye utumbo wako, nachoma kansa kwenye ziwa lako, nachoma kansa kwenye ubongo wako, nachoma kansa kwenye ini lako, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Kansa toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia mwili wake, achia damu yake, achia tumbo lake, achia ziwa lake, achia kizazi chake. Kansa toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu upite kwenye akili zako, moto wa damu ya Yesu upite kwenye milango yako ya fahamu. Amnesia toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hali ya kuchanganikiwa na bumbuazi la moyo likuachie, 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 likuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sumu ya kiroho iliyoingia ndani ya mwili wako ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu. Sumu iliyosababishwa na kutumia dawa kwa muda mrefu ifutike kwa damu ya Yesu, ifutike kwa damu ya Yesu. Itoke na kuachia figo zako, itoke na kuachia ini lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu ya Yesu, damu ya utakaso iingie kwenye figo zako na kuondoa sumu. Figo zako zitakasike, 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 zitakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sumu zilizoingia kwenye ini lako zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yapite kwenye mifupa yako. Kila aina ya ukaufu kwenye mifupa ukuachie, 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 ukuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ute uliopotea kwenye maungio ya mifupa yako urudi sasa, urudi sasa, urudi sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napitisha damu ya Yesu kwenye magoti yako, napitisha damu ya Yesu kwenye mgongo wako. Uzima uingie ndani, uzima uingie ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mifupa iliyosagika iunge sasa, iunge sasa, iunge sasa, iunge sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu ya kuachie kwa jina la Yesu, udhaifu kuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu inayotoka ikauke sasa, ikauke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuondoa roho ya udhaifu. Kwa hiyo omba kwa kumaanisha. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu, achia mwili wangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, endelea kuamuru roho ya udhaifu ikuachie huku ukikemea itoke. Kama unasumbuliwa na tumbo la uzazi, kemea huku ukisema pepo la udhaifu, achia kizazi changu, toka kwa jina la Yesu. Kama unasumbuliwa na presha, kemea huku ukisema pepo la udhaifu, achia moyo wangu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kukemea hiyo roho ya udhaifu ikuachie. Omba huku ukitaja jina la mahali unapoumwa, kwa sababu kila ugonjwa nyuma yake kuna roho. Sasa anza kuondoa roho inayosimama nyuma ya magonjwa yanayokutesa. Endelea, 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 na mimi nakuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la udhaifu, pepo la udhaifu, Ninasimama kinyume na wewe kwa damu ya Yesu, na ninakushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Pepo la udhaifu, napiga mahali unaposimama, napiga ngome unayotumia kujificha nayo, nashusha moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako. Pepo la udhaifu, toka, achia mwili wake, toka, achia kizazi chake, toka, achia mifupa yake, ndiyo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia kizazi chake, achia mifupa yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu, na kupiga kwa damu ya Yesu, na kupiga kwa rungu la Bwana. Achia, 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 achia mwili wake, achia mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nafuta agano la magonjwa ulilomuingiza huyu mtu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta agano la mauti ulilomuingiza huyu mtu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu. Hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo la udhaifu umekaa kwenye mwili wake na kujitambulisha kwa jina la ugonjwa, mwisho wako leo, mwisho wako leo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia mwili wake. Na vunja msingi wa uharibifu uliotengeneza ndani ya mwili huu, na vunja msingi wa mauti ulioujenga ndani ya mwili huu, na uvunja kwa nyundo ya Bwana, na uvunja kwa rungu la Bwana, na upiga na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, achia mwili wake, toka, achia afya yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu uliye hai, neno lako linasema kila aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima. Na mimi naula mwili wako na kuinywa damu yako Bwana Yesu. Ninafunga agano la uzima kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, ingia ndani yangu na uzima wako. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu na uzima wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami natangaza ya kwamba sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 9. Kwa hiyo andaa Biblia yako, lakini pia jiweke tayari kwa ajili ya maombi. Lakini kabla sijafunga kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninakuhitaji katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Ninaomba unitie nguvu niweze kusimama katika wokovu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.